Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Huenda mwaka 2024 tukafunga mwaka kibabe kabisa baada ya miaka minne kupita. Mabondia Ibrahim Class aka King Class Mawe na Nassib Ramadhan aka Pac Man wanaenda kukutana tena kwenye pambano la marudiano, yani rematch. Yes, kupitia mitandao yao ya kijamii mabondia wote wawili Nassib Ramadhan pamoja na Ibrahim Class wamewajulisha mashabiki zao juu ya ujio wa pambano hilo ambalo watachapa Desemba 31 mwaka huu 2024, siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2024. Yes, kwa upande wa Ibrahim Class yeye aliandika, lakini pia Pac Man naye aliandika ujumbe ukisomeka kwamba finally tukio kubwa la kihistoria linaenda kufanyika. Asante sana madam kwa kutupa kazi na sisi tumepokea kazi. Mtoto kautaka, so tukutane tarehe 31 mwezi wa 12. Hapo ndipo tutajua nani mwamba. Asante sana uongozi wangu wa Faima Heroes Sports Promotion, akawa ameweza kuwatagi hapo. Lakini pia twende tukapige kazi Ibrahim Class, hapa urafiki unawekwa kando, jamvi halichaniki kwa maneno. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Pac Man, namzungumzia Nassib Ramadhani kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Ibrahim Class mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaandika akasema, ukiona mwili wa kazi ujue safari bado inaendelea. Lakini mwisho wa siku akawa ameweka pia video fupi ikionyesha tangazo la namna ambavyo waliingia katika ofisi ya Faima Heroes Promotion na kusaini mkataba wa kuweza kuzichapa, na yeye pia akasindikiza maneno akisema kwamba jamvi halichaniki kwa maneno, kwa hiyo kazi itakuwepo. Naam, wakali hawa wawili bado hatujajua pambano litapigwa wapi, tunaendelea kusubiri kuona matangazo namna ambavyo yatakwenda, lakini pia hatuna uhakika kamili wa kujua kwamba ni kweli Faima Heroes Sports wao ndio wataandaa hili pambano kati ya wakali hawa wawili au la, lakini mambo yanaendelea kuwa mazuri na video tayari imetoka hapo wakiingia ofisini na kusaini mkataba wa wakali hawa wawili kuzichapa. Tukumbuke tu kwamba Nassib Ramadhan na Ibrahim Class waliwahi kukutana ndani ya ulingo kwa mara ya kwanza, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, na ndio maana tunasema ni miaka minne imepita, kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 10 lisilokuwa na ubingwa, na mwisho wa siku tukamshuhudia Ibrahim Class akaweza kuibuka na ushindi kwenye pambano hilo. Matokeo ambayo aliyapata alikuwa ameyapata kwa point, ambapo majaji wawili waliweza kumpa point na jaji mmoja akawa ametoa sare. Yes, tunakumbuka jaji wa kwanza alikuwa Charles Masanja alitoa 98 kwa 92, jaji wa pili alikuwa Chaurembo Parasa 95 kwa 95, na jaji wa tatu alikuwa Modest Rashid. Modest Rashid alitoa point 96 kwa 94. Sasa safari hii mafundi hawa wa ngumi waenda kukutana tena ulingoni kwa mara nyingine tena. Tuone je, Ibrahim Class ataendeleza ubabe kwa Pac Man au Pac Man anaenda kulipa kisasi hiyo Desemba 31. Inshallah tusubiri na ukumbi utatajwa ni maeneo gani. Yes, sasa kuelekea kwenye hili pambano tangu wakutana mwaka 2020, je, kwa sasa rekodi zao zikoje na nani akikutana na nani nini kitatokea? Tukianza kwa Nassib Ramadhani, yeye ana hadhi ya nyota 2 kamili akiwa anashika nafasi ya 198 kati ya mabondia 1902 kwa mujibu wa BoxRec. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 4 kati ya mabondia 35 akiwa na jumla ya mapambano 56, 35 ameshinda, 19 amepoteza na sare mapambano mawili. Wakati huo kwenye dashboard ya Ibrahim Class anaonyesha yuko kwenye Super Father kama Nassib Ramadhan akiwa na hadhi ya nyota 3.5 akishika nafasi ya 42 kidunia kati ya mabondia 1902 kwa mujibu wa BoxRec. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 85. Kwa hiyo Nassib Ramadhani kwa nafasi ya 4 anaenda kukutana na chuma cha nafasi ya kwanza kwenye uzito wa Super Father. Ibrahim Class ana jumla ya mapambano 38, 32 kashinda, amepoteza mapambano 6 akiwa hana sare hata moja. Lakini pia rekodi nyingine tunaangalia kwa mwaka huu 2024, je, nani amepata mapambano mengi zaidi ya mwenzie? Kwa Ibrahim Class mwaka huu 2024 amepata bahati ya kucheza jumla mapambano moja pekee, lile la Mkwakwani Tanga Januari 27 dhidi ya bondia Israel Kamwamba. Wakati huo Pac Man yeye kwa mwaka huu 2024 amepata bahati ya kucheza jumla mapambano mawili. Pambano la kwanza alicheza dhidi ya Emmanuel Nigeria pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, na hili pia lilikuwa pambano la rematch. Pac Man akaibuka na ushindi. Bondia huyu kutoka pale nchini Namibia, ambapo pambano lao la kwanza wakali hawa wawili walikutana mwaka 2015. Nassib Ramadhani alichezea kwa matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 12 na tukashuhudia rematch Akiifanya katika ardhi ya Tanzania, na Nassib Ramadhani akaibuka na ushindi wa point pia. Lakini pambano la pili alicheza dhidi ya Juma Choki pale Kijitonyama, Dar es Salaam, na tukamshuhudia Juma Choki akimgaragaza kwa pointi Nassib Ramadhani. Kwa hiyo Nassib Ramadhani kwa mwaka huu 2024 amecheza jumla mapambano mawili. Kati ya haya mawili ameshinda pambano moja, lakini Ibrahim Class amecheza pambano moja pekee na ameshinda pambano hilo kwa ushindi wa knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Yes, wakali hawa wawili wanaenda kama kwenye kisasi, ambapo tunategemea Ibrahim Class ataendeleza ubabe wake, lakini pia Nassib Ramadhani anataka kulipa kisasi ili aweze kujitoa katika hali ya unyonge. Kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea, wewe kwa upande wako unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.